Kumbuka kwamba niliwahi kufika ofisini kwako nikikuomba unisaidie muhimili wa mahakama uangalie hapa kuna hakimu mkazi wa Mgunda, baada na wasumbua wasumbui, anahukumu kwa haki au kwa dhuluma? Ndigambe ngata bigamba. Sasa huyo hakimu, Mheshimiwa PM, niliwahi kufika ofisini kwako, utakumbuka mambo yako ni mengi, nikakwambia naomba mwalimu mkuu wa shule upo, mwalimu mkuu wa shule kama upo uje mbele, mwenyekiti wetu wa kijiji kama upo uje mbele. Hawa walifungwa hawa. Naona huyu ni mwenyekiti Mheshimiwa PM, alifungwa kufungwa kwa sababu alikuwa anatetea ardhi ya shule ya kijiji hiki. Ufisadi ulio hapa kati ya watu wanaojiita kamati ya ardhi ya kata ambayo ni ya bandia, na lazima nikiri na kiongozi wao, wakamfunga huyu baba. Ilichukua kamati ya siasa, Mheshimiwa DC huko, kama anasema uongo useme, kamati DC na kamati yake ya ulinzi na usalama na mimi mwenyewe ndio tulihangaika kwanza kumtoa mwalimu wa shule huyu aliyevaa suti ni mwalimu wa shule, yani ni headmaster, yeye na mke wake walifungwa mahabusu, eti walikuwa wanalinda ardhi ya shule wakafungwa. Tukawatoa tukafikiria tumefanya maendeleo. Haikutosha, kibao wakamgeuzia huyo mwenyekiti wa kijiji akafungwa miaka 4. Unavyoona hapa miaka 4, na ametoka na special arrangement, lakini alikuwa ameshakaa jela. Naomba Mheshimiwa PM, najua mihimili najisimamia, lakini mimi pia naelewaelewa mambo mengi, au sio? Manake niseme ukweli, kwa sababu naelewaelewa mambo mengi. Hakuna muhimili ambao hautakiwi kuwa na maadili. Kwa hiyo hapa kinachotuponza muhimili wa mahakama inapokuja kwenye maadili yao kwa ngazi za mahakama za mwanzo, kwa kweli ni matatizo makubwa. Asante. Mheshimiwa PM, sisi hapa ni wavuvi, ni wakulima na wafugaji, ndio kazi yetu. Sasa ya wakulima nimeyasema sema ya masoko. Sasa wavuvi hawa unajua walipata dhahama, mitego yao ikachomwa moto. Mimi kama mbunge na wengine wafanyabiashara, Bwana JR hapa akanisaidia kwenda kutafuta mitego kwa mujibu wa sheria. Naomba sasa, hatuna muda mwingi, toa hiyo mitego mwitoe. Kwa hiyo hapo kuna mtego mweupe, ndio tukaambiwa huu mtego unapatikana kutoka kwenye kiwanda cha Arusha. Kwa hiyo chonde chonde wavuvi kwenye sakosi wakachukua mkopo, wamenunua mtego huo kwa shilingi 100,000 kwa mkopo. Tukakazana mimi kama mbunge kukazana kuwapa mikopo. Sasa Mheshimiwa PM, mkopo huo haulipiki kwa sababu huo mtego uliotoka Arusha uko chini ya viwango. Kwa hiyo samaki akiingia mle, kwanza wengine wanatoka, wanajiduina hivi, wanatoka wanakimbia. Hapa kuna mtego, huo mtego huo unatoka China, lakini tulinyimwa kibali cha kununua mitego China. Huo mtego unatoka China, bei yake 100,000. Sasa huu ni wa viwango, ndio zile nasema matundu 8 na 8 ndio unaotakiwa kwenye ziwa, lakini sasa huu unaweza ukadumu mwaka mmoja. Ule wa Arusha unadumu miezi miwili. Kimsingi samaki nimeshakwambia wanatoka kwenye mtego.
Swala la hakimu mfawidhi kula rushwa Muleba, hili ni jambo la aibu sana. Hatutarajii kusikia hakimu mfawidhi ale rushwa, kwa sababu yeye ni mtenda haki. Unamfunga mtu kwa sababu mtu kakupa hela, alafu ufuati sheria na unasingizia sheria wakati sio sheria, na baada ya kukata rufaa umeshindwa, mtu ametoka kwa sababu hakutendewa haki. Hili jambo hili sio la kawaida sana, lakini wananchi mpaka mmefikia hatua kusema hivi, manake mmechoka. Sasa kama mmechoka, mimi nalichukua hili naenda kuzungumza na jaji mkuu. Tapata jina lake hapa, nampelekea jaji mkuu, yeye ataona kwa nini inavyompendeza kuchukua hatua kali. Angekuwa serikali ningeshughulika naye hapa hapa. Sasa kwa sababu ni wa mtu, basi naenda kuripoti kwa mtu mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ulilisema nakumbuka, nikiri kwamba kweli mambo ni mengi, lakini leo nimelisikia, nimeona uzito wa tatizo, hata wananchi nao wamekerwa na hili, ili nampelekea jaji mkuu. Hatuwezi kuwa na hakimu mla rushwa hapa alafu anaendelea kuishi Muleba, anapumua hapa na rushwa yake. Hili nalo ni kweli tulikuwa na operation. Operation ile ilikuwa inaondoa nyavu ambazo hazina viwango, haziruhusiwi kuvua.
Sasa nyavu hizi nyingine zilikuwa tunadhani kiwanda chetu cha humu ndani Tanzania kilicho Arusha kingeweza kutengeneza nyavu zenye viwango. Sasa kama nyavu ndio ile imechanika vile na mwezi mmoja tu, basi itakuwa ni tatizo. Naamini wanahabari watakuwa watafahamisha hiyo kampuni ya A to Z kwamba nyavu zako zinadumu mwezi mmoja, vinginevyo watapoteza soko. Na sisi serikali hatutakuwa na sababu kama wananchi hawataki nyavu hizo kwa sababu hazina ubora, tukazuia nyavu zote kuingia, iwe zinatoka China au Uingereza wapi, zenye viwango ambazo zinakubalika na serikali. Muhimu we mvuvi, pata nyavu zenye zilizokubalika kwa vipimo na serikali ambazo zimeelekezwa, nunua popote. Muhimu uwe na nyavu.